Mtazamaji bwana, mmoja kati ya wadau ambao walikuwa wanaifuatilia sana hii kapo ya Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU kwenye suala zima la uzazi na maisha yao kwa ujumla, huyu si mwingine bali ni MWIJAKU. Na kama unavyoelewa kwamba recently MWIJAKU alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wapo upande wa ZUCHU, na katika kila kitu ambacho ZUCHU alichokuwa anakifanya MWIJAKU alikuwa na support, ikiwemo ile issue ya kuachana na Diamond, kujitoa WCB na mambo mengine mengi. Lakini pia vile vile MWIJAKU alisema kwamba ZUCHU atakuja kuwa mama bora, kwani kuna siku alishawahi kuibamba akaunti ya Marichui huko TikTok, akamwambia MWIJAKU aifute upesi, Marichui hatakiwi kuwepo TikTok kwa umri ambao yuko nao. Hiyo ni kitu ambacho MWIJAKU amesema kwamba hatokisahau na akaweka wazi kwamba ZUCHU atakuja kuwa mama bora kutokana na hiyo issue ambayo alionyesha msimamo wake akiwa kama mzazi. Sasa basi, baada ya taarifa kusambaa huko mitandaoni kwamba ZUCHU amejifungua baada ya ZUCHU mwenyewe kuposti pamoja na Diamond Platnumz, MWIJAKU bwana amekuja na yeye pia ameweka comment yake, ameandika kwamba alhamdulillah, Edmundi kazaliwa tayari kidume, yani dume la mbegu. Umeona bwana, unaambiwa kwamba MWIJAKU naye kumbe amefahamu kwamba ZUCHU amejifungua mtoto wa kiume na amevujisha hiyo siri akiwa ameandika kwamba dume la mbegu amezaliwa na amesema hapa jina lake anaitwa Edmundi. Then akamtagi ZUCHU, na huyu hapa anaitwa Shamira Mshangama. Huyu ni mke wa Kimkyando ambaye ni meneja wa ZUCHU. Yeye Shamira Mshangama amekuja hapa ameweka comment kumjibu MWIJAKU na kumtagi ZUCHU. Ameandika kwamba kwa nini Edmundi lakini, afu akaweka emoji hapo ya kucheka. Baada ya huyu MWIJAKU kutaja jina la mtoto wa ZUCHU kwamba anaitwa Edmundi, wa huyu Shamira Mshangama meneja wa ZUCHU amecheka kweli kweli na kuuliza kwa nini amemuita mtoto wa ZUCHU Edmundi. Lakini pia page mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hii taarifa. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba MWIJAKU amedai kwamba mtoto wa Diamond Platnumz na ZUCHU ni wa kiume na anaitwa Edmundi na tayari ameshazaliwa. Ameandika hivyo kwenye comment katika posti ya ZUCHU ya aliyoionyesha ujauzito wake. Na mtazamaji bwana, mambo yamekuwa moto ghafla kweli kweli. Ni kwamba baada ya ZUCHU mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kutangaza kwamba ni amekuwa mjamzito kwa muda mrefu na anadai kwamba anataka mwanae atoke kibonge. Yani hao ni maombi au ni maono ya bibie ZUCHU. Na kama unavyoelewa ni kwamba hii bwana ilikuwa ni siri kwa muda mrefu sana. Yani sakata la ZUCHU kuwa mjamzito kwanza ilikuwa ni siri ya muda mrefu, japokuwa kulikuwa kuna viashiria, kuna mambo ambayo wadau walikuwa wameshaanza kuyaona kwamba ZUCHU ni mjamzito. Nadhani unakuwa unakumbuka kwamba moja kati ya story ambazo zilitrend sana bwana ni sakata la Wema Sepetu kujifungua na vitu vingine kama hivyo, lakini hii ya ZUCHU bwana tunaona kwamba imeenda viral zaidi. Na hiyo ni baada tu ya masaa machache kupita tokea Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU mwenyewe kuposti kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, yani huko Instagram, ni kwamba Diamond na ZUCHU wote wamepost at the same time. Lakini kwa upande wa posti ya ZUCHU, tukifocus kwanza na posti ya ZUCHU, imeibua maswali mengi sana, maana hii inaonyesha wazi kwamba ZUCHU amejua kweli kweli kucheza na akili za mashabiki, akili za Watanzania, akili za wabaya wake. Bwana, ni jambo ambalo kiukweli limewaacha mdomo wazi watu wengi mno, kwa sababu hivi karibuni tu kulikuwa kuna moja kati ya story ambayo ilikuwa imemake headline ikaja ikapotezwa kidogo na swala la Doto kupata kutangazwa kwamba ana virusi, lakini kitu ambacho kilikuwa kimemake headline kwa muda mrefu kidogo ni sakata zima la kwamba ZUCHU na Diamond waliamua kuachana. ZUCHU aliposti kupitia kurasa wake wa Instagram akidai kwamba yeye na Diamond hawapo tena kwenye mahusiano, jambo ambalo likafanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi kwamba imekuwaje tena hawa wawili wameamua waachane wakati wana mtoto, hivi karibuni wanatarajia kupata mtoto, ni ZUCHU ni mjamzito. So hiyo ni moja kati ya vitu hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilishangaza watu wengi sana, lakini kwa hiki kilichotokea baada ya kuonyesha kwamba baada ya ZUCHU kuposti kwamba ni mjamzito, hili jambo bwana limewaonyesha wadau kwamba hawa wawili bwana, ile issue ya kuachana ilikuwa ni kiki tu, ili mradi suala la kujifungua kwa ZUCHU limeke headline, waliamua labda watumie ile issue ya wao kudai kwamba wameachana kama kiki.
So kiukweli ni kitu ambacho of course kimewapata watu kwa surprise. Yani watu wengi sana wamebakia very surprised, hawakutarajia kwamba out of nowhere ZUCHU atakuja ku announce kwamba yeye ni mjamzito, alafu Diamond naye pia kaonyesha ushirikiano kiasi hiki. Inaonyesha kwamba hawa wawili bwana bado wapo kwenye mahusiano, ila tu waliamua wafanye vile ili mradi kutengeneza tension ya kuja kuachia jambo lao au kuja kusurprise mashabiki zao kwamba tayari ZUCHU na Diamond wana mtoto. Swala la ujauzito limefichwa kwa muda mrefu. ZUCHU amekuja kuwa confirm, japokuwa tayari kulikuwa na rumors za chini chini. ZUCHU kuposti picha hizi akiwa yuko anafanyiwa baby, amepiga hizi zinaitwa maternity photoshoot. Hii inaonyesha kwamba bibie kweli mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. So picha alizopigwa ZUCHU bwana ni kali, yani ni quality, lakini pia vile vile tukiangalia details za hizi picha, kuna wadau wanakuambia kwamba kwa mujibu ukitazama hili tumbo la ZUCHU linawezekana likawa limehifadhi mapacha. Wengine wanasema kwamba bwana, kwa mujibu wa hili tumbo la ZUCHU bwana, anaweza kawa na ni watoto wa kiume. Yeah. So kwa kifupi ni kwamba issue ya ZUCHU bwana kujifungua bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline sio kawaida huko mtandaoni, lakini pia vile vile bwana tumeona jinsi ambavyo watu walivyo react. Kwa maana ya kwamba kila mtu tunaona kwamba amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo issue ya bibie Zuhura kuonyesha kwamba ni alikuwa mjamzito na hivi mpaka ZUCHU amekuja kuposti kama ni mtu ambaye ametunza siri hii kwa takriban zaidi ya miezi 9, ina maana kwamba tayari binti ameshajifungua na ndo maana ameposti, kwa sababu inafahamika kwamba hata kwa upande wa Wema Sepetu naye pia kipindi yuko na ujauzito hakuposti, lakini alipokuja kujifungua ndo akaamua aposti kupitia mitandao yake ya kijamii. Kwa hivyo basi the same hata kwa upande wa ZUCHU naye pia kuonyesha kwamba tayari, kuonyesha kwamba alikuwa na mimba au kuposti picha zake akiwa na mimba, ina maana kwamba tayari ZUCHU ameshajifungua. So mambo ni moto kweli kweli, na tumeamini kwamba kweli bwana hawa bwana wameogopa husda za watu, maana watu wangejua kwamba ZUCHU ana mimba wangekuwa wanasubiria lolote baya litokee. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba bibie ZUCHU bwana ameweka ujumbe hapa. Nataka nikusomee ujumbe wa ZUCHU alafu nikutafsirie maana yake ni nini, kwa sababu kila mtu bwana amekuwa tunaweza kusema kwamba macho ni kodo kwenye peji ya ZUCHU sasa hivi kila mtu ameenda kutazama, maana bwana kuna ujumbe ambao ameuandika hapa. Ujumbe huu bwana watu wameutathmini mara mbili mara tatu wakitaka kufahamu exactly ZUCHU alikuwa anamaanisha nini. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ZUCHU ameambatanisha picha takribani tano akiwa yuko na ujauzito huo, alafu hapa chini akaandika hivi: "Growing love and eating for two. Growing love and eating for two, please be a chubby baby." Sasa hiki ni kitendo ambacho kinaonyesha kwamba kama ameandika hivi ina maana kwamba anadai kwamba alikuwa